Mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Paul Makonda amewasili mkoani humo na kukabidhiwa rasmi ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa huo John Mongela ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Makonda amewasili Arusha mapema leo kupitia kiwanja cha ndege cha Arusha na kuelekea moja kwa moja katika ofisi za mkuu wa mkoa kwa ajili ya makabidhiano hayo. Kwa wakati huu tunaungana mwenzetu Ramadhan Mvungi kwa ajili ya kufahamu mambo yalivyokuwa. Ramadhan, pengine ungetufahamisha hali ilikuwaje wakati wa mapokezi ya mkuu wa mkoa mpya wa Arusha na ni vipaumbele gani ambavyo amevibainisha kwenda kuvifanyia kazi?
Kimsingi kwa sasa tunachokisubiri baada ya makabidhiano kati ya mkuu mpya wa mkoa wa Arusha Paul Makonda na ambaye alimtangulia ndugu John Mongela, baada ya makabidhiano sasa kumekuwa na kikao na viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wengine wa serikali pamoja na viongozi wa kiimani katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini baada ya hapo wapo wananchi ambao wapo hapa nje ya ukumbi wa mkuu wa mkoa ambao wanasubiri kumsikia mkuu mpya wa mkoa na nini atawaambia baada ya kutoka katika kikao hicho. Lakini kwa haraka haraka niko na baadhi ya wakazi wa Arusha hapa, angalau tueleze majina yako na utuambie matarajio yako kama mwenyeji wa mkoa wa Arusha.
Ya, ninaitwa Eliakimu Njeche Laiza, ninatokea kata ya Elkidinga, Arumeru, Arusha DC. Tuna matarajio makubwa sana. Tumekuja hapa kama kikundi cha burudani kwa sababu tumefurahi sana kwamba tunampokea mkuu wa mkoa mpya leo baada ya Mheshimiwa John Mongela. Tuna matarajio makubwa kwa sababu tayari Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameshaonyesha dalili kwamba ana uwezo na yuko karibu na wananchi. Kwa sisi tunaamini kwamba baada ya Mongela ambaye tulikuwa tunapata msaada mkubwa pia kwake, sasa atakuwa ameongeza chachu Mheshimiwa Makonda, kwamba tunahakika kwamba tunaenda naye vizuri, kwa sababu yeye atakuwa na malengo mazuri alivyokuwa anapita kama mwenezi. Tuliona na umeona wananchi walivyokuwa wanakwenda kumlaki, si tu ni kwa sababu tumemuona kwamba yuko karibu na sisi. Kwa hiyo wananchi, ukiona leo halaiki yote hii, hakuna watu walioitwa, watu wamesikia tu wakaja kwa sababu wamefurahia kwamba kujua kwamba leo tunampokea Makonda na tunaamini kwamba atatufikishia ujumbe pale ambapo yale mahitaji yetu.
Na jamii ya Maasai wenyeji wa Arusha mnasemaje? Nini hasa changamoto?
Ya, haya ni majibu. Ukiona Wamasai leo wako Wamasai wengi hapa kwa sababu nao wanajua kwamba hapa tumepata, anasema kwamba upele imempata mkunaji, kwamba Mheshimiwa Makonda tuna hakika kwamba ana uwezo kutembelea kuwaona kila jamii yote iliyoko Arusha na kuweza kuwasikiliza hata kwa ushauri, lakini pia yale mahitaji yao anaweza kuyafikisha pale ambapo panapohitajika.
Mkazi mwingine huyu hapa Arusha, unaitwa nani?
Asante, naitwa Mabula na naitwa Mabula, natokea Arusha.
Tazama kule.
Na mimi kwa kweli nimefurahi kwa ujio wa Makonda. Mimi nimefurahi sana kwa sababu kwanza kitu kimenishangaza, sijawahi kuona mkoa anapokea wananchi kama rais. Mimi nisema asante kwa Mama Samia kwa kumleta Arusha Makonda. Mungu atambariki sana. Kwa hiyo tuna imani atapiga kazi vizuri, wananchi watapenda, atatoa shida zao zitaisha. Ni mtu ambaye kweli anasikiliza shida za watu, sio mtu wa kuisikia sana. Ni mtu ambaye akimsikiza mtu anamtetea kero yake. Hata kama watu wengine. Mimi napenda sana kwa Mama Samia kwa kumleta Makonda Arusha, anachapa kazi.
Kwa mfano kama kwa shughuli ambazo unazifanya, ni changamoto zipi ambazo ungedhani kwamba uongozi mpya wa mkoa wa Arusha chini ya Paul Christian Makonda unaweza kuleta tija, na ni kipi ambacho ungemshauri ama kumuomba asaidie katika shughuli ambazo mnazifanya?
Mimi ni Mungu Makonda, nikipatia kutana naye nitamshauri kitu kimoja. Ange sana watu wa kipato cha chini sana. Atusimamie kipato cha chini sana ambao tunateseka sana. Atuunge mkono, awe katikati na sisi, asibeze kwa watajiri tu, hata sisi ambao kipato cha chini atuangalie sana. Kwa sababu na imani mtu ambaye msikivu atatusikiliza, atatujali sana. Ni hayo tu ya kwangu, nashukuru sana. Mungu atambariki sana. Mama Samia, asante kwa kutuletea mkoa wa Arusha Makonda, tunakuamini atafanya kazi. Ndio.
Haya ni maoni na mitazamo ya wananchi wa Arusha ambao wako hapa tangu majira ya asubuhi wakiwa wamemlaki mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacob Innocent.
Ndio, mzee Jacob, uko hapa tangu majira ya asubuhi, nimekuona. Ni kipi ambacho ungetamani Paul Christian Makonda akifanye kama mkuu wa mkoa wa Arusha?
Kwanza mimi nashukuru Paul Makonda sasa hivi amekuwa ndo kama rais wa Arusha. Mimi binafsi huwa natamani kwanza kabisa kabisa aangalie sekta ya afya. Afya kuna tatizo moja kubwa sana. Mimi nitajizungumzia binafsi mimi nawe. Nilikuwa nayo shida ambayo nilikuwa nayo sasa Sasa hivi na miaka 5. Unapofika pale hospitalini na Mount Meru unapokelewa vizuri. Baada ya kupokelewa na unalipa pesa, wanakuambia wao vizuri. Baada ya kulipa, hatukatai, madaktari saa nyingine wanakupitia, wanafanya makosa. Yaani baada ya kufanyia operation jinsi inavyotakiwa wanasahau. Lakini fikiria, wanakupa bili, ile bili unailipa kama milioni 3, milioni 3. Ukishailipa, kama mistake imefanyiwa, imetokea, yani wamekukosea, uongozi haukujui tena, na wakati pesa umeshalipa. Kwa hiyo kuanzia pale unatakiwa uhangaike wewe mwenyewe mpaka ukae sawa. Mimi binafsi na tatizo la mguu wangu miaka 5. Nilipofanyia operation mara ya kwanza hakuniambia kitu chochote, lakini baadaye nikaja kugundua wanataka kunikata mguu. Pale nilipochukua sasa hatua nyingine ya kuhama Mount Meru, lakini wangeniambia mapema ningejua, na hawakuambii, hela yote imeisha. Sasa kama hela yote imeisha, unaanzaje pale?
Kwa hiyo ungependa huduma za afya ziboreshwe
Ziboreshwe na ziangaliwe. Sina jizungumzia mimi, hata kwa wengine kwa ujumla wake.
kwa ujumla wake. Nakushukuru sana. Sasa wakati tunaendelea na mahojiano na wakazi wa Arusha waliokuja hapa katika ofisi kuu za mkoa kwa ajili ya kumlaki na kumsikiliza Paul Makonda baada ya kuzungumza kumaliza mazungumzo yake hapo juu katika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Arusha na baadhi ya viongozi. Lakini liko jambo la utalii ambalo kwanza tukiwa hapa tumeshuhudia kutoka katika kiwanja cha ndege cha Arusha akifika hapa kwa kutumia gari ya kubeba watalii. Ni hii inaonyesha kwamba pengine ana nia ya kupandisha zaidi sekta ya utalii. Nyie mko mnakula utalii, mnaishi utalii kwa Arusha. Ni mambo gani ambayo mngependa kuona kwamba yanatimizwa wakati huu akiwa yuko mbioni kuingia hapa?
Labda nizungumzie tu niseme kwamba Arusha ni jiji la kitalii, lakini pia ni jiji la kitajiri kwa yule kiongozi mzuri mbunifu. Tunaamini kwamba atakapokuja aje na mbinu mpya, kwa sababu kuhusiana na swala la utalii, swala la kodi ndio linaloumiza na kuwagandamiza waongoza watalii wale matua operator. Kwa hiyo ukiangalia sana swala la kodi kupunguzwa, lakini pia mahusiano mazuri na serikali baina na wale wa sekta binafsi, tunaweza tukasonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini kwamba aliyekuja sasa Mheshimiwa Paul Makonda ana uwezo wa kuweza kuungana na viongozi wengine kuweza kusimamia swala la utalii. Lakini pili, kuna swala la wasanii. Naamini kwamba ataweza kuuliza, kwa sababu sisi kama wasanii wa mkoa wa Arusha tuna kero nyingi sana. Tutamuomba siku moja aweze kukaa na wasanii wa mkoa wa Arusha, tuweze tukamueleza kero zetu ili aweze kututatulia. Asante.
Hebu tupe kidogo ile uliomchezea Makonda alivyo.
Hiyo. Hiyo. Asante, asante.
Safi sana. Na karibu Makonda Arusha kwa Kimasai unasemaje?
Karibu ninyi wewe ularusa mukinyor hiye naling. Ashe.
Nashukuru sana. Basi kwa saa huu hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa katika viwanja vya ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha baada ya mkuu mpya wa mkoa wa Arusha kukabidhiwa ofisi na John Mongela ambaye sasa amekuwa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa upande wa bara. Na muda huu naona watu wanajongea hapa ni tayari kabisa ambapo Makonda anakuja kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Arusha. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.